Yes, precious viewers and listeners, this is Meshack TV Updates coming to you live from Nairobi CBD Archives here, where we have been having a very, very powerful and wonderful worship extravaganza that has just ended just some few minutes ago. Right now it is 10:30 and the extravaganza has just ended just some few minutes ago. Imagine people are still here, people are just still around this vicinity. To mean the people's hearts are still longing for worship. And imagine we have finished everything. All the things have been packed, but the people are still around here. And with me here is one of the business people who was also following the worship extravaganza, and he also has at least a word to speak. Yes, my good friend, kwa majina unaitwa nani?
Mimi majina zangu naitwa Legacy.
Unaitwa Legacy. Unatoka maeneo gani?
Mi huko Nairobi naishi Roysambu.
Okay, unaishi Roysambu. Naweza ona ya kwamba wewe ni mfanyabiashara.
Mimi nafanya hustle yangu.
Okay.
Lakini sana sana nikakwambia watu sasa hii time tunaishi God anataka tuconnect na yeye na ukweli, unaona, si tena kufanya vitu za uchawi, idol worship tena at the same time uko kwa church, nataka God akusikize, unaona.
Naam. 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 Mm, kweli.
Juu mimi nimeona vitu mingi hii Nairobi, kuna watu wanaishi huku wanakaa kwa hizi streets bado, lakini wanatumia nguvu mbaya hiyo ya giza hiyo Mungu hapendi.
No, ni
Imefanya Kenya sana imebaki tuna struggle sana vitu ziko spiritual, unaona, juu hao watu inakaa kuna altars fulani wanaenda then wanatoa wana hata hizo nguvu then wanakama wanafanya nazo hizo biashara zao, hadi ukiona hao wasa wako na business za magari unaona, lakini at the same time unaona wako kwa church, unaona, wanasema wanaomba Mungu lakini bado wanarudi wanafanya hizo ma idol worship, unaona.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa Mungu amechoka na vitu kama hizo.
Vituko vya wanadamu.
Eh.
Naam.
Sasa time tunaishi sahii God anasema to repent, lakini watu wakikataa ku repent ataleta destruction kwa Nairobi, then ata strike au watu wote wanatumia hizo evil powers, unaona.
Ni kweli.
Juu mimi kuna ndoto niliona ya Mungu, lakini aliappear kwangu kama burning bush. Then hiyo burning bush ilikuwa inaongea moto, unaona. Then aliniambia judgment ya Nairobi, ata destroy Nairobi, then ata strike down wote. Unaona? Na alikuwa anasema hao watu wanatumia hizo nguvu za giza, unaona? At the same time wanajificha kwa churches, unaona? Hii inahusu hadi president wetu, unaona? President wetu pia wanafaa connect na Mungu na ukweli, waseme tu Mungu, lakini wanarudi wanafanya kazi ya shetani, unaona? Hizo vitu Mungu amechoka nazo na hasira Mungu ako nayo. Hizi time tunaishi kitu yote inaweza happen na si mzuri, unaona? Lakini sisi watu kama sisi tunaonyeshwa, unaona, mimi naonyeshwa sasa, mimi naombanga sana Kenya isipate wrath ya God, unaona? So hadi naonanga au mapasta wana preach kwa churches. Okay, mimi napenda sana wakisema Jesus Christ. Pia mimi natambua Jesus Christ naombanga in the name of Jesus Christ. Lakini kama wanasema Jesus Christ, waseme Jesus Christ wa ukweli, huyo Jesus Christ wa love huyo. Jesus Christ alipatia commandments za love. Unaona? Unapenda kwanza yeye God na ukweli yote, then ulove pia your neighbor. Unaona? Vile unajipenda wewe, unaona?
Nimekupata.
Sasa hizo ndio commandment Jesus Christ anataka ufuate sana. Lakini sasa mimi naona watu wengine wanafunza Jesus Christ lakini hawana hizo vitu zake anasema kama hizo za ndani, love, peace, unaona? Hizo gift za Holy Spirit, unaona? Tena kuanga tu kama wana spread word, lakini hiyo word hawajaji pata wenyewe ndani yao kabisa, unaona?
Nimekupata.
Sasa hizo ndio vitu Mungu amechoka nazo bana, unaona?
Ni ukweli kabisa. So kulingana na ujumbe ambao nimepata kwako ni ya kwamba watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli, na hakika chenye umesema ni ukweli, kwa sababu tukiangalia hata kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 pale ambapo Yesu anakutana na yule Msamaria, yule mwanamke, na Yesu anamwambia ya kwamba wakati inakuja na tayari ishafika ambapo waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu katika roho Na kweli ndiposa hata wewe umeona kwenye ibada hapa umeona ya kwamba hiyo ibada imeweza kuwavutia na umeona watu wakaelekezwa tu kwa Yesu. Hujaona mambo mengi, sijui kuja upande mbegu oro mara nini, oh kuja church yetu. Si, umesikia mambo kama haya, kuna ni watu wameelekezwa tu kwa Yesu na imeishia tu hivyo. So that is the message we should preach of love and repentance and holiness.
Repentance. Kwanza ndio tunaishi time ya mwisho kabisa.
Ya mwisho.
Hii time tunaishi ni ya mwisho kabisa.
Ni ukweli kabisa.
Sasa tunafaa connect na God na ukweli. Then yani tukamna ukweli, hao wasi wote bado wanaworship kwa hizo giza. Hao watu bado wanafanya business huku na hizo nguvu za giza.
Nini?
Tuone venye tutafanya hadi wa repent bana.
Ni ukweli kabisa.
Unaona? Juu God kuna kitu anataka kutumia Kenya sasa hii. Unaona? Hii nation kwanza ni first sana kwa God. Hii Kenya iko na history na God. Mimi najua God kuna venye ako na history na Kenya, unaona?
Ni ukweli.
Na hii ndio anataka kutumia kwanza, unaona? Lakini ita delay kama watu bado wana rudia hizo vitu, unaona? Hizo za idol worship nini, unaona? Sasa hizo ndio vitu mimi zinanisumbua kwa roho. Sijui kwa nini watu hawataki kusikiza. Hadi saa zingine yani hadi unashindwa kuongea bana. Unaona? Yani lakini
But nishakupata. Nimepata ujumbe wako. Ujumbe wako ni toba, watu watubu, wamrudie Mungu.
Wamrudie Mungu na ukweli.
Asante sana ndugu yangu. Umesema jina lako nani?
Okay, TikTok mimi najiita Legacy.
Legacy.
Lakini jina ya ukweli wazazi walinipatia naitwa Julius Kaye Kitio.
Asante sana Mr. Julius. Hata sisi pia tuko TikTok huko, tutakusearch na hilo jina la Legacy. Tuendelee kuhubiri injili ya Yesu.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Sawa, asante.